94.5 Sibuka FM, Dar es Salaam.
Hutakiwi kukubali kuitwa Marioo kama mwanaume kweli, yani hutakiwi kukubali.
Au sio? Okay, sasa sisi tuko watatu, mimi Mpemba, uko Byno yuko Masai. Kama tunajajiana wenyewe kwa wenyewe, unadhani jina la Marioo linampendeza nani humu ndani?
Ah, babu, si anafahamika.
Nani? Masai vipi kwa upande wako? Byno amesema inafahamika, labda kuna Marioo.
Mimi
Sasa kati yangu mimi na wewe nani Marioo?
inawezekana Byno pia alishawahi kupitia mazingira, kwa sababu ukiona mtu anakazia sana, inawezekana kuna mazingira kayapitia. Lakini Umario ni sijajua, inategemeana kwamba
Au sio? Kwako ukisikia Marioo unapata picha ipi yani?
sina picha ambayo naipata, kwa sababu inategemeana baina anokubaliwa na anokubali pia kwenda kukaa.
Mmeimba kama crew, lakini kila mtu ana historia yake ya muziki. Nakumbuka Bella, nyimbo yako ambayo ilikick sana kwa kipindi hicho inaitwa Taratibu, nakumbuka ulifanya na Aba Process, nyimbo ambayo ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Lakini pia tukija kwa Baby Madaha, nakumbuka enzi zile za Amore, kila mtu Amore Amore Amore. Nataka yeah, kabisa kabisa.
Hata summer holiday, man.
Nataka nijue kitu gani ambacho mlikiona kwamba okay, huyu kashafanya peke yake, huyu kashafanya peke yake, huyu kashafanya na kundi, lakini mimi niko huku, tunaweza tukafanya chemistry nzuri ambayo ikaleta maana. Kipi ambacho mlikiangalia sana?
Sisi yani kama Scorpion, yani sisi ni kundi. Lakini
Okay.
Yeah.
kundi letu pia mtu unaweza kufanya solo artist. Ushanielewa? Bebe alikuwa Kenya, alikuwa na mikataba yake, amemaliza mikataba. Sisi wenyewe Scorpion kama Scorpion haijafa. Bebe aliporudi akasema jamani, kwa nini tusitoe ngoma hiyo jipya? Na mimi nilikuwa kwenye majanga yangu na stress zangu. Bebe akasema stress zako tuandikie ngoma.
Muziki Marioo, au sio?
Okay. Yeah.
So lakini pia kuna mziki mwingine bado unaishi Uswahilini, kuna wanawake kama nyewe wanafanya hizo kazi, au sio?
Yeah, ni kweli. Tena wengi sana, hata wanafunzi unakuta mtu babake anampa pocket money maskini, labda tuseme 500,000, yani hiyo ni maximum tunasema, ama boom limetoka. Unakuta tu kajamaa fulani kamelegea legea sura nini, kamelegeza suruali, kisa ni kamsingi kiuno, basi kanampelekesha dada wa watu, dada wa watu anakula mandazi na maharage, lakini yule ili apate zile nini zinaitwa sutra, supra,
Supra.
Supra, sasa hivi zipo zile.
I don't know, sijui mimi si yako mnunulia mwanamume kwa nini hata sielewi nini.
Siku hizi kuna kamati ya chini.
Umeona? Kamatia chini sijui haya mwanamume anywe kilikuu kama 10, umeona ale chipsi kuku, which is not good. Msichana anasema hivyo kulilinda penzi lake.
Yeah.
Unakuta huyo huyo mwanamume analishuga mami huko.
Huu mziki hapo amefanya ameni Scorpion Girl, kama tunampa mtu mmoja, mwanamke mmoja afanye, naye ni msanii, tumpe nani kazi?
Yeah, kabisa.
Angefanya yeye, nikatungemuzia ngoma hii ya kwako.
Ah, hiyo kesi.
Mimi nakupa, unaweza kuzungumza
Alafu
Hiyo kesi.
bwana.
kwanza tusitafute tugombana.
Sisi tunasemaga ukweli siku zote, unashindwa kubonga kitu kidogo kama hicho.
Kuna ukweli ambao
Ya, ni kweli mimi naamini sana katika ukweli, lakini kitu ambacho nashindwa kutafsiri kwa haraka ambacho labda nisaidie baby kumhudumia hivyo unayempenda ni inakuwa inatafsiriwa kama Marioo pia.
Yaani sio kusema kwamba hivyo, labda hujanipata, ni kwamba ile hali ya kutake advantage kwa mtu ambaye anakupenda. Tunapendana sana, lakini sio lazima tikini kila siku, yani mimi kwa sababu mimi ni mwanamuziki nikuhudumie wewe.
Sasa mimi sina
Wewe una kazi yako. Huna vipi wewe unafanya kazi ya kutangaza hapo? Wewe yani hata kutoa hata shilingi 10,000 tu nyumbani hakuna.
kusema kwamba nani yake.
Umeona? Kwa hiyo ile hali ya uslop kitonga ile ndio mbaya, ndio Marioo sasa huo.
mazingira gani nakupa experience ya kuimba nyimbo kama zile, manyimbo yale ya Kihindi yale.
Kwa mfano, okay, that's Milada. Soma nyimbo ya Kihindi, hiyo inaitwa international vibe, inaitwa Indian flute. Unajua ukiwa mwanamuziki, umesikia? Ukiwa mwanamuziki lazima uwe multi-talented.
Yeah.
Usikariri tu Kiswahili, Kiswahili. Mimi sasa hivi nikienda India napiga show kwa sababu nimeimba Desmond Ledel is your mine, I'm yours. Ndio maana Desmond Ledel, मैं तुमसे प्यार करते हूँ, I love you. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe multilingual, yani uende. Mimi naimba Kispanish, naimba Kiportuguese, umeona? Naimba Kiingereza, naimba Kiswahili, naimba Kihindi, umeona? Kwa hiyo hata nikienda kwenye live band nakuwa na varieties.
Okay.
Nimebakiza Kiarabu tu. Lakini ile habibi hanurira naijua ijua kidogo.
Kwa hiyo kuimba lugha nyingi na kutembea sana ndiko ambako kumesababisha mpaka Bella tukamwacha Marioo tukampata Msweden, sio?
Exactly. Sasa utaongea naye Msweden nini? Yes, yes, no. Lazima ujue, eh?
Okay, Bella, ulikuwa solo artist, ulikuwa unafanya mziki, tunasema labda ulikuwa unafanya mziki na yule aliyekuwa partner kipindi hicho kwa backup sana kwenye mziki, nakumbuka kwa sababu naye alikuwa mwanamuziki pia.
Yeah.
Sasa hivi umeanza maisha ya kundi, ulishaanza, lakini naona rasmi.